Nambeba asubuhi mostly akienda job, maybe jioni nikiwa lucky kwa time nambeba bado.
Ala.
So ikapatanga, so hiyo process tukajuananga, so tukakuwa ile ni mabeshte, maybe niko na amenilipa na simu, tumeanza kuongea. Unajua kazi, unajua mavijana tu, unajua makanga kazi, but nilikuwa so eager cause nilikuwa naona dem ana react somehow funny, yeah, weird, eh.
Weird.
Tukaenda, alikalisha chini usiku after tumekula, amepika, tumemaliza kukula, akaniambia, "Unajuaje mi niko na
Kona ball.
ball?" Vurugana, amevurugana. Mimi nikasema acha niwaachanishe cause waache hapo harakati ya kuachanisha hao wenye walikuwa na fight na beshte yangu nikasikia mmoja amesema, "Wewe hata ndo maana unakuwa mjinga, ulipe yangu hata beshte yako, ndo maana hata mtoto unaleleanga beshte yako
Vita. Eh?
mtoto." Ai, siku reactingi, lakini ni kufika pale kwa hao caretaker bado pia anashangaa nini nafanya huku. And since nilihama like 2 days ago, he mi kuingia hadi nie ni confirm na macho yangu, cause mi sikuwa na believe, niko nakaa ni chocha ama nini.
Welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. I feel failing to communicate, lack of communication is really breaking up relationships and marriages. And if anything happens when you are in a relationship, I feel unafaa kuambia partner wako. So I want us to listen to this story of this young man. Ameweza kupitia something that he really wishes angejua. It's cheating in a relationship. Nayo mwanaume haezangi kusamehea. But even before we get there, let's listen to his story tuweze kuelewa how things happened. Karibu sana. Ni aje?
Poa.
So karibu sana kwa show leo. Nataka utuambie wewe ni nani na umetokea area gani?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Peter Ndongo. Na nimetokea, so kwenye nimezaliwa Katondo, lakini recently sahi nakaa huku Nairobi.
Okay.
Okay, story yangu iko hivi. Okay, mi kuzaliwa nimezaliwa Gatundu. Kusoma nimesomea huko primary school, my primary school. Secondary school sikumaliza, nilifikanga form 2. Na hiyo form 2 hapo ndo nilipatananga na udem alikuwa anaitwa Stella, tulikuwa tunasomanga naye pamoja.
Okay.
Okay, alikuwa dem yangu, my girlfriend. And tulidate more than a year. Kwa ni ma love love ya shule hivi, but I loved her. Eh?
Yes.
Okay, ika happened, si hatukuwa na uwezo kwetu and I had to drop out tukienda form 3.
Okay.
So dem aliendelea na shule but mi nilikuwa home. So my family wali zile pesa kidogo walikuwa wanapata, maybe mi niliendanga driving school. Wengine wakienda shule, mi niliendanga course na niliendanga course ya drive, niliendanga driving school. So ikapenda ule dem Stella kuona hii yote alinitokanga cause kwetu si mi sikuwa na uwezo, hatukuwa na uwezo, sikuenda hadi university.
Yeah.
So kunitoka ikabidi ametafuta vijana wanaenda uni, vijana kwao wako na do, such things, unaona. So mi hapo ni after nimemaliza driving school, so ile kitu ilini hurt sana, ndo nika decide kuja kwa cousins wangu Nairobi kutafuta.
Ulitoka tu dem hivyo?
Tuliachananga tu hivyo cause alianzanga madharau kidogo kidogo after amemaliza form 4, after ameenda campus, so ikakuwa kuongea ni ile once in a while, ama nikimpigia niambia tulia kidogo nitakupigia.
Nitakupigia. So inaenda hivyo, inakuwa after siku 2 nampigia. So hiyo madharau nikajuanga tu definitely, sio lazima niambiwe hapo nishatokwa.
Ushatoka.
So ile kitu ilini affecting tu sana, cause nakumbuka we alikuanga my one and only. Ilikuwa, I think ilikuwa first love.
Yes.
So ilibidi nimetoka huko, nimeenda nimekuja hadi huku Nairobi. Nairobi nimekuja, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana. Tulikuwa tunaishi na kazini yangu plot moja. So nilikujanga akanipatia place ya kulala before nianze kupiga hustle ndogo ndogo, kuchotea wasee maji. Mjengo nimepiga mwaka mzima Nairobi kupiga hustle pala hapa kule hapa kule. Actually, but my driving license bado nilikuanga nayo. So bado ilikuwa inapata experience, bado ilikuwa inaenda ka ina nini miaka bado. So kazini yangu since tulikuwa tunakaa na yeye, yeye alikuwa driver, alikuwa anabeba na gari za kubeba watu, maza abiria. So cause pia mimi ni boy child, kuna vile nilikuwa namuuliza, pia mimi si unipeleke na form, at least naweza ingia kwa road pia mi, cause mjengo huku Nairobi pia mjengo ni once in a while. Sometimes unapata nimekaa home. So hapo ndo after kujikaza tu sana, kuzo yangu alinipatianga kazi ya kuwa first day kuwa makanga.
Yeah.
Niendanga pale Gikomba, ndo hiyo mimi zile ndo nilikuwa nimesave kununua kaki yangu ya makanga, katisho, ndo nianze mboka.
Mboka.
Okay, makanga siwezi sema ilikuwa mbaya, cause sijui ama ni lucky ama nini, cause siku ya kwanza nilienda nimedhokoma dhao. Nikakuwa niko so imenipea morale, cause mjengo unapata ni punch pale, at least kubeba watu nimepata dhao. Nikakuwa so eager. Saa kwanza saa hapo saa ndo kazi ya barabara nayo ikaanzanga. Kaanza kubeba kubeba kubeba, nimebeba watu. So ile time bado na kubeba beba, bado naenda na interact na watu, na ili happen tukakuwa na urafiki. Dem fulani alikuwa anaitwa Diana.
Yeah.
Huyu dem nilikuwa nambebaga asubuhi akienda job, because she was a working class. Nilikuwa nambebaga asubuhi mostly akienda job.
Ala.
Maybe jioni nikiwa lucky kwa time nambeba bado. So ikapatanga, so hiyo process tukajuananga. So tukakuwa ile ni mabeshte, maybe niko na amenilipa na simu, tumeanza kuongea. Unajua kazi, unajua mavijana tu, unajua makanga kazi yao. Umelipwa na simu, umeiba namba maybe ya mudhi, mshaanza kuinteract na dem.
Yeah. Hiyo story ya kuchukua namba ya mdhi inakuanga ya ukweli.
Inakuwa hiyo ukiuliza kila mtu hiyo nayo ni ile once once, maybe umeona your type kwa gari na amekulipa na send money. So actually hadi yeye nikichukua namba yake, at least nilimbembanga once na akaniambia atanilipa kwa send money ndo nione namba. So that's where hapa ndo tulianza kujuana, nikajua nikapata new friend in town.
Yes.
So kumbeba ile jioni, asubuhi, maybe sometimes kujuana, hiyo kujuana, kuongea na simu. So ikapatanga tuko somehow for strings zikakuwa somehow attached.
Yes.
So ikakuwa nikaa time hayuko kazi, time hii siyuko kazi, tunapatana, tunatembea, tunaenda Uhuru Park sometimes. So nimefanya kazi, nimeweza hadi kukomboa kakeja kangu kasingo. Kwa hadi nishatoka kwa kuzo yangu. Dem time hayuko kazi amekama analala kwangu sleep over.
Yes.
Sometimes anaenda. So na mimi nikiwa ile process pale makanga 1 2 3 1 2 3, it happened, kuna huu tajiri fulani tulipatananga na yeye, alikuwa bado anakuwa na magari za kubeba watu.
Yes.
So nikapatanga opportunity ya driver. So nitoke nilikuwa kadere cause nilikuwa nimechukulianga nilikuwa nimeenda driving school.
Bado ulikuwa kadere? Oh, ulisema driving school, yeah. Yeah.
So mi pale nikaona hiyo ni opportunity ingine singeachilia.
So nikachukuanga nikakuanga driver sasa kwenda na marori.
Yeah. Mhm.
So ilikuwa ina happen yeye alikuwa anasafirisha cereals. So mostly ulikuwa unapata anatoa cereals huku tunapeleka Kakamega, all over country wide.
Mhm.
Hata sana sana neighboring countries ka Tanzania na Uganda hivyo.
Yeah.
So ikahappen tena ule dem Diana tena, 'cause tulikuwa tunapatananga mostly nikimbeba na jioni, asubuhi, time niko free tunapatana, tupatani. So pale bado kakuwa kuna kitu imekatizwa cause hatukuwa tunapatana saa vile often but cause sometimes nasikia nimeenda one week kupeleka cereals Eugene, nimerudi, unaona.
Mhm. Mhm. Yeah.
So but pia kuongea na simu, tulikuwa tunaongeanga na simu na yeye. So it happened, bado nimejikaza, nimejikaza, bado dem tuko na yeye bado.
Mhm.
Dem ili happen kwanza, ati sijui ni scandal gani alikuwa nayo kwa job yao. Kwanza ika happen kwanza akae home kidogo.
Kidogo.
So mi ilibidi amenipigia, ameniambia ameambiwa kwanza amesuspendiwa like 2 weeks, ako home.
Mhm.
Nikamuuliza rada, akaniambia sijui watu kuchelewa vitu kaa hizo, lakini ni mambo ya kawaida. Akaniambia ni mambo ya kawaida. Nikamwambia haina shida. Time nirudi huku,
Mhm.
dem kusikia nimerudi kwa nyumba, the next day nilimwonanga kwa mlango na kabag.
Eh. Uh-huh.
Amekuja, mi nikadhania ni ile yani kuvisit ya kawaida.
Mhm.
So sikushinda nikimuuliza ati bag ni ya nini au nini.
Yeah.
Akakuja cause hiyo wiki sikuwa job, tumekaa siku ya kwanza, ya pili, dem sijasikia akisema story yote na kuenda.
Mhm.
Story ni job, before arudi job anataka to have some times together.
Mhm.
But alikuwa ana react so weird. That week, hiyo wiki ili cause mimi nilikuwa free one week.
Mhm.
Dem hiyo hizo siku za mwisho alikuwa tulikuwa tumelala kwa bed, dem anaamka kujipindua, kujipindua, ameketi chini, ameenda loo, amerudi.
Mhm.
Mi nilikuwa nimelala nashangaa, what's up? Lakini mi akili yangu ilikuwa inaniambiaje, maybe ni stress za job.
Mhm. Za job.
Sometimes nilikuwa nimelala naamka napata dem hadi ako kwa simu na ni usiku, namuuliza rada, ananiambia hakuna.
Mhm.
Okay, mi nika assume mingi. After the next day nikaenda job. Job nikapeleka cereals zangu. Si every time tulikuwa tunaendanga ati one week. Kwa most kuna time ulikuwa unapatanga maybe uko na order karibu utaweza kurudi home.
Eh.
So ni happening nikarudi hadi home.
Mhm.
Mmoja nikapata dem ako kwa nyumba tu. Bado wiki zake mbili hazijaisha, bado ni hiyo wiki tu.
Yeah.
Akaniambia anataka kuongea na mimi, kuna kitu urgent, anaweza taka kuongea
I mean,
na mimi. Mi nikashangaa what's up, but nilikuwa so eager cause nilikuwa naona dem ana react somehow funny, yeah, weird.
weird. Mhm. Mhm.
Tukaenda, anikalisha chini usiku after tumekula, amepika, tumemaliza kukula, akaniambia unajuaje mi niko na
Kona ball.
ball.
Na saa nini inamsumbua kaa akona ball?
So na hii ball akaniambia hii ball ni yako, and I was not ready kupata hii ball since niko maybe niko kazi.
Uh-huh. Mhm.
Mi nikamvumilia, nikamwambia ka hukuwa ready, mi mtoi mi nitalea, mi nitajikaza na wewe.
Yes. Utalea. Mhm.
Story ya job utajua ni aje, hata heri nikuwekea kazi ingine ili before mtoi akiendelea kugrow, maybe mtoi akuwa mkubwa one year, maybe utarudi job yako, utaendelea na your career.
Mhm. Yes.
So mi pale dem alikuwa anashtukanga, sikuwa ajuanga dem hiyo wiki yote, hiyo stress yote, stress ilikuanga ya ball ako na story na job.
Mhm.
So hadi kule kwa kazini, kumbe hata alikuwa amenidanganya ati amepoka nini, kumbe ni vile yani morning sickness, unapata hajaingia job leo,
Oh, yes. Uh-huh.
vitu kaa hizo.
Mhm.
So hapo ndo nikakuja bado nikafunguka, nikajua ngao kumbe hadi hiyo story yote na nini job nini, kumbe ilikuwanga story na ball.
Mhm. Yeah.
Nikamwambia okay, 'cause I'm a gentleman, And since nilikuwa nampenda na roho yangu yote, nikamwambia nitaketa, eh? I'll take care of her, unaona. So ikakuwa nikaa tumeoana juu ya ball, unaona.
Yes. Yes.
So ile haikuanga ati ile ni harusi ama hatukuwa ready, lakini imebidi tumejoin. So hata nyumba akahama kwake, akaleta vitu bado mimi naenda kazi, sometimes naenda namwacha home, ako hapo kwa nyumba kuwatch, cause unacheki ball ishaanza kuwa, kumbe hata ilikuwa ya 3 months, but them so after mi nimeenda kazi, nimerudi, nimeenda kazi, imefika 6 months, dem bado dem pale ako pale kwa nyumba anangojea kuzaa.
Pamoja.
So kazi yake sasa imekuwa kukaa kwa nyumba, kukula, kukaa poa, kuwalk, kuexercise. Unaona? Mi pale ni kujituma kimwanaume.
Eh, lazima cause mtoi anakaa.
Lakini hii story bado sikuwa nimeambianga familia yetu, I think. So sikuanga ready ku open cause nilikuwa naona iko weird, cause nikitoka home walikuwa wamejuanga nimekuja kutafuta maisha ingine poa, cause kule ocha unajua, cause pia mimi nimelelewa na mashida most sana, unaona.
Yes. Yeah. Yeah.
So nimekuja huku ta Nairobi, nimepea dem yenyewe ball, unaona, bado nilikuwa sama, hata kama mwanaume nimekubali sama, deep down bado nilikuanga bado sijafungulia hadi mzazi nimemwambia huku nimeoa, nikaa nimepata bibi, unaona. So lakini but nilikuwa nimemwambianga after some time, sama ukipata mtoi
Tutaenda home.
tunaenda home. So time ikafika, dem akapata mtoi, dem akapata mtoi, alipata bado mtoi poa.
Yes.
Sababu mimi niko kazi ndo kidogo tumejipush, tumepush, tumekang'ana, tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana. Dem nimemwekea ka kazi. Actually cause dem alikuwa ana nini na mambo na beauty, nikamwekeanga ka salon na cosmetics. Mi na mi kazi ishakuwa poa, nishaanza kusave do zangu, mabeshte nini. So kuna hii one day after sikuwa kazi, tuko free. Okay, nakumbuka hapo tulienda kujibamba na mabeshte, eh. So ni colleagues wangu wa job.
Yes.
So wengine tulikuwa tunafanya mostly, maybe wengine tunafanya nao kazi ya udere, wengine tulikuwa tunafanya nao makanga, tumeenda kujibamba pale klabu, sometimes time hatu yuko wira, mtu wa soda apewe nini. So ikahappeningi beshte yangu ule beshte yangu sana naweza sema wa power, walivurugananga na mbogi ingine tulipatanga hapo kwa hiyo klabu.
Ehe.
So since nilikuwa pale na mimi nilikuwa nimekuja na beshte yangu, he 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 he, wamevurugana wamevurugana. Mimi nikasema acha niwaachanishe kwa waache hapo harakati ya kuachanisha hao wenye walikuwa na fight na beshte yangu nikasikia mmoja amesema, wewe hata ndio maana unakuwa mjinga, ulipe yangu hata beshte yako, ndio maana hata mtoto unaleleanga beshte yako
Vita. Eh?
mtoto. Ai, siku reactingi, lakini nikawachanisha na tukawa vita ikaisha. Lakini acha nikwambie kitu moja Mercy, hiyo kitu kuna venye ilini affectingi tu sana.
We?
So hadi nikienda home nikashangaanga, ai, huyu aliniambia aje kuongea ukweli,
Sahii ni shughuli gani mbogi inajua na wewe hujui?
hii ni shughuli gani hadi mbogi inasema ati hadi beshte yangu, hadi ndo maana hadi naleleanga beshte yangu mtoto. So hiyo wiki nikakuanga sana, nikanyamazianga hiyo story. But sahi mtoi sahi alikuwa almost a year. Nikanyamazia hiyo wiki, but ikafika place cause pia mama sahi anajua kazi, niko driver, nilikuwa kuna plans, nilikuwa na plans za kwenda abroad, kazi ya bado kuulizia kazi ya ndere.
Ehe.
Okay, hiyo wiki ikahappeningi, nikamwambiangaje, nikamwambianga nataka tuongee. Kwa zile kitu bado ilikuwa inanisumbua sana, nilikuwa nashangaa
Nitamwambia.
venye nitamwambia. So hiyo siku nikamuitanga after tumemaliza kula, amepika, nimemuita, nikamwambia nataka tuongee sasa. Nikamwambia ile kazi nilikuwa nakwambia ya kwenda majuu Niliapply hizo vitu na nikaambiwa nilete DNA ya yangu na ya wife, unaona, ya familia kwa hii body hii, unajua lazima ufanyiwe medical. So nikamwambianga since nafanyiwa medical, pia mimi nataka pia tufanye DNA yetu, unaona, familia mzima, nyumba mzima.
Ajui ni chocha.
Hapa so unajua kumwambia hivyo akakuanga akashtukanga tu once, akareactingi tu once, ndio ameshangaa, DNA tena. Na nikamwambia hii Friday ndo natakikana hiyo DNA. After mimi nimeenda kazi, 'cause nakumbuka poa niendanga job, nilipelekanga vitu, tuliendanga na huku Mandela. Tumepeleka, bado kazi yangu sijaacha, bado ndo nikitafuta kazi ingine. Nimepeleka vitu Mandera, kurudi hiyo Friday. Hiyo Friday saa ya, okay, actually nirudingi kulikuwanga Thursday jioni. Ndo the next day Friday nilikuwa na plan tuende tufanye DNA. Kuzile kitu ilinisumbua tu sana, unaona.
Hizo. Yes.
So hiyo Thursday kurudi, kufika ile mtaa nilikuwa naishi, napatana na mabeshte. Beshte ya kwanza akaniambia, "Wewe ni unafanya huku?" Niambia, "Mbona?" "Basi nimeona wife yako amehama. Alichukua vitu."
Ati amehama.
Ati amehama. Saa hadi akili zikapotea sasa, wacha hivyo. Ndio hiyo mimi nika assume bado nilikuwa na gari ya wera. Ndrrr, hadi place nilikuwa naishi. Place nilikuwa naishi kwenda hapana, kwanza first of all niendanga place alikuwa na salon, nilikuwa nimemwekeanga salon.
Yes.
Nikaenda nikapata hii salon hadi inakaa nikai like haijafunguliwa kaa siku 2 hivyo. Nikashtuka. Wanawake walikuanga hapo kando yake, mabeshte zake, nikauliza, "Mmeona huyu?"
Yeah.
Kaambia, "Huyu tujamuona siku 2, hatujaonana."
Hawajamuona.
Nikakimbianga kwa nyumba. Trrr, kufika pale kwa hao caretaker bado pia anashangaa nini nafanya huku, and since nilihama like 2 days ago. Mi kuingia hadi nie ni confirm na macho yangu, cause mi sikuwa na believe, niko nakaa ni chocha ama nini. Fika nyumba nilikuwa naishi, basi sikuamini macho yangu, nilipata nyumba iko empty, vacant, na dem alikuwa ameacha ni ya dirisha na mlango, so wewe ukiwa nje ulikuwa dhania curtains.
Vacant. Oh, curtain. Huu ni mkora walai.
So ukiwa nje unadhania nikaa kuna mtu, lakini nikuja, cause mimi nilikuanga na key yangu extra. Fungua curtain, hakuna kitu. Nguo zangu zilikuanga hapo zimewekwa chini, ameziachanisha chini, hata hapo ameziweka zimeachanishwa tu hapo chini.
Yeah.
Nikashangaa, nikashtuka, lakini saa ndo nikaanza nika connect nini, nikashangaa, what's up? Kumbe beshte yangu wenye walikuwa wanapigana alikuwa ajua chenye alikuwa anasema. Dem nikaa nikushtuka, alishtukanga kusikia anafanya DNA. And hapo ndo nikakuja bado nikakuja kushikanisha hii story yote, ni kama huu nikaa pia mtoi bado ilikuwa kuchezwa, unaona, lakini mimi nilikuwa nimependa mtoi ile yangu yote.
Turudi nyuma kidogo. Hii time alikuwa, hii wasiwasi alikuwa nayo ya kukwambia ako na ball. Ndo maana alikuwa na hii wasiwasi cause sasa alikuwa anajua ile kitu anaenda kufanya.
Yeah, actually hapo sasa ndo nikuja kurealize, kumbe hii wasiwasi yote udem alikuanga nayo ile time ya hadi ile time ya ball, kumbe ni story alikuanga anatafuta, na nikaa alikuanga saa pia yeye alikuwa guilty, lakini mi cause love ilikuwa imeni blind, singeonanga hiyo mambo yote. So mi nilidhani hadi time aliniambia ball ni yangu, nili accept cause actually tulikuwa tumedate for long, unaona. Mi kuja ati kuambiwa ati na beshte yangu, saa ile kitu ilinitraumatize ni kusikia beshte yangu aniambia akisema na ni vita. Mi actually hata si mimi nilikuwa napigana ama napigwa, ni ile mnaenda kukunywa na beshte yako, unaona.
Yes.
So hiyo kitu ilinishtuanga ati Hadi unaleleanga beshte yako mtoi. Nikashangaa huyu beshte bado naulizia ama WhatsApp.
Mhm.
So bibi after nimekuja nimemkosa, nimejaribu kumpigia simu achukui, kumpigia simu achukui. Alikuwa amenijuanisha na relatives wake kadhaa.
Yeah.
Nimejaribu kuwapigia, lakini relative wake mmoja ni aliniambia aje, "Hey, unajuaje dem hata alikuwa ametafutanga passport mkuwa na yeye, hata nikaa alienda kazi ya maid na huku Qatar.
Mhm. Ai,
Hata umekuja leo uko na bahati, alienda jana."
wewe ulikuwa unakaa na nani wewe?
Nikashangaa, what shit. Kumbe after hii story yote, after hii kanakuja hadi inakuja ukweli inachipuka.
Mm.
Kumbe pia dem alikuwa na mambo zake, nikaa bado alikuwa anakasikizia, alikuwa na mambo zake pia.
Yeah.
Unasikia ni one week tu, hata wiki ijaisha, nimeambiwa na beshte mtoi ni wa wenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe kidogo kidogo nakuja kurealize kumbe sio mi peke yangu nilikuwa nataka ati natafuta ati kazi ya kwenda ati tafuta do majuu. Kumbe pia alikuwa ametafuta agent,
Mhm.
alikuwa ame save cause kazi yake ilikuwa inaendelea poa. Mtoi sasa ni mbigi, ako one year, anaweza kujitembeza na kanyanga. Unaona, ni mtoi anaweza achua mtu.
Mhm.
So dem kumbe hadi alikuwa ashaendanga majuu. Kumbe huyu dem chenye mimi naweza sema kumbe hadi ilikuwa ile time alikuwa ana chat kwa simu nini, alikuwa amepatananga na mbabas.
Mhm. Yes.
Mbabas. Hadi ubeshte nilikuwa sikia, nilikuwa naambiwa ati sijui ball ni yake. Unaona, ni hawa babas tu bado, unaona.
Oh, si ati ilikuwa ball ni ya beshte yako.
Haikuanga ati ni ile beshte yangu ati wa hapa kwa paa, bado nikuja kurealize afterward ball hadi ilikuanga ya mbabas fulani, alikuanga na magari huko huko magari bado za kubeba za abiria.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hata walikuwa wamejuananga pia huko huko kitambo, nikaa alikuwa amejuana kitambo hadi
Mjuane.
before tujuane, lakini nilikuanga so eager kujua mbona akafanya hii, mbona akafanya hivi.
Mhm. Mhm.
So after some week niliweza kumpata hadi actually nilipatanga amenitumia voice note, eh?
Mhm. Mhm.
Kusema sijui sorry sijui nini, ati nikamuuliza mbona ulifanya hii, mbona ulifanya hivyo?
Eh. Mhm.
Dem akaniambia mimi tukikanga na wewe ile time tulikuwa tuna date niliendanga na sijui ati daktari akaniambia ati sijui huwezi zalisha, na mimi nilikuwa natakanga mtoi.
Mm. Sasa alijuaje huwezi zalisha na hukupimwa?
Hata ndo nikashangaa huyu dem alijuaje ati nisiwezi zalisha sijui nini, ati aliendanga akaambiwa ati sijui katikati yangu na yeye kuna mmoja wetu sijui ako na shida, ndo maana sijui hajaipata ball, ati ndo maana akafikiriaje kupeana nje,
Eh. Sasa hiyo ni gani?
eh?
Hauwezi kuwa umeenda kwa hosi kuambiwa mtu ako infertile na hajapimwa yeye mwenyewe.
Yeah, actually, lakini nikajua tu ni ile mauongo za dem nini, nikakuta yani ku create two story.
Mhm.
So nikakuwa bado somehow traumatized
Yes.
sana cause hiyo kitu ilinislap, hata nikwambie tu ukweli, cause after dem ameenda, mtoi mimi sijui kwenye yako ameachwa.
Mhm.
Mtoi nilikuwa nampenda kaa wangu actually.
Yes.
Okay, hadi kuna place ilikuwa imefika nikasema so kama atakubali maybe mi nitaendelea tu kumlea kuwa na nikubali shit happens, unaona.
Yes.
But since alikuwa pia asha decide kuenda na sijui place mtoi yako, hiyo kitu nayo ikani traumatize sana hadi ilifika point ikatuma hadi nikapata hadi nime lose job yangu
Mhm. Mhm.
tena, nimekaa home zile do nilikuwa nimesave tena unapata nishaanza kutumia, nishaanza tena kuingilia pombe, unaona.
Ulikuwa umechukua ile familia ni yako.
Nilikuwa nimechukulia ile familia ni yangu.
Mhm.
So after hii drama nikaanza nimeingilia pombe.
Kazi kwanza nimeambiwa kwanza nitulie, kwanza mambo itulie.
Lakini sasa huu beshte yako mwenye Andy alikuwa anajua uko na mtoi, mtoi si wako na wewe hukuwa unajua ati ni wa mbaba.
Yes. Actually huyu best yangu alikuwa pia ni makanga, eh?
Aha.
I think wameandikwa na tajiri moja huku tao.
Aha.
Anakuwa na hizo magari za kubeba.
Mhm.
So kwa akili yangu nikajua tajiri mwenye alikuwa mwandikanga ni alikuwa baba mtoto.
Oh, nimeshika.
So and it happened, nikawa walikuwa wanajua, mi sikuwa najua.
Mhm. Walikuwa aya. Na huyu dem naye alikuwa msee wa wasee wa magari.
Huyo naye dem alikuwa dem ana interact na watu social, kuvibe ni dem na vibe fast na yeye.
Mhm. Mm.
So hadi mi sikuwa hadi kwa akili yangu sikuwa ifikiria ati inaweza happen there.
Mhm.
Hiyo i happen hivyo.
Wewe hujui kitu mbaya kama mbogi inajua story yako yenye hujui.
Usiwahi taka, lakini ile happen cause mimi nilikuwa naenda one week job, narudi, naenda a month.
Hey. Mhm.
So hiyo process hiyo kuenda mbali kwanza kumpea presence,
Mhm.
kunikosa hiyo.
Yeah. Yeah.
I think hiyo ndio ilitumanga hii shit yote happen.
Mm.
Because maybe sikuwa nampea enough time, unaona?
Mhm.
And kitambo tulikuwa pamoja, because nilikuwa naenda kazi natokea asubuhi, ama natokea sometimes niko kaa nabeba usiku natokea asubuhi ama natokea usiku sometimes, weekends tuko pamoja.
Mhm.
So after nimepata hii kazi ati naenda mua one month, 2 weeks. So hiyo kazi ndio ilitanga hii story yote.
Mm.
So mi ili happen hivyo, nikarudi ocha kidogo kwanza kunini mambo,
Yeah. Kureset.
nika reset pale kiasi kiasi.
Mhm.
Ai, na juu mwanaume ni mwanaume, nirudi tena Nairobi.
Lazima.
Mwanaume ni mwanaume, nijikaza na nikarudi tena Nairobi.
Mhm.
Na sahii na hustle tu. Sahii nimerudiria, pombe niliacha, naona kamwili kanarudi fiti.
Yeah.
Hata sahii akiweza niona sahii nanona, I think nimenona nona.
Ehe.
Lakini mimi nataka kuambia mavijana kitu moja.
Mhm.
Ama dem, usiwahi trust mtu ati ile 100.
Eh.
Aya, watu si wazuri. Ukiona red flag, usiwahi ignore. Don't ignore the red flag, eh?
Mhm. Mhm.
Ama kwanza kama hujafikiria kuoana, kwanza keti kama usileta DM tu kwa maisha yako hivyo, ka mjaongea hujui kwenye ametoa, ama hujui unaambiwa ati ball ni yako, we ati we ni gentleman sana.
Mhm.
Atu zi.
Mm. Wow.
Ni learn something and I hope mtu mwenye maybe naambia maybe nitamsaidia.
Mhm. Utamsaidia.
Hii Kanairo, aya watu si ni mederira hawa. Usiwa trust wote. Lakini si kusema ati usinini wanawake, unaona eh?
Ni wote. Mhm.
Lakini si wote, si kila mtu akuwa na intention ati vile ati anakusaidia ama mtasaidiana.
Wow.
Huku nje watu wanalea watoto wenyewe kama watu wajui.
Mhm. Yeah.
Lakini mi niko strong. Na sasa hivi pia sasa hii nikaa nimepata kampoa kengine, lakini sasa hii sitaki kuharakisha mambo.
Bas. Nilikuwa nadhani ati umekwama hapo sasa upendani juu ya hiyo incident.
Hapana, siwezi kosa hai bado.
Love ni beautiful.
Mwanaume ni kuamka, mwanaume ni kutereza, kuanguka, unaamka na unajika na unakaza tu.
Mhm. Okay. Okay.
Sasa hii niko fresh. Na hope nitasaidia wale nitasaidia tu wasikie tu. Hii Kanairo wafungue macho.
Mtu afungue macho. Mhm.
Hii Kanairo si mzuri, usitrust mtu ati 100%.
Okay.
Kwanza tafuta do. Asante.
Shukran sana kwa kubonga na sisi. Sometimes situations hukuwa zingine zenye uelewi 'cause sasa mtu angekwambia tu ukweli ukubalingi ama ukataange 'cause mwisho wa siku simrududi bado kuachana.
Si ndio?
Ye mwenyewe hata guilt yake. Lakini maybe kama ungesema story ya DNA unajua mngekuwa hadi sahi na yeye.
Tumekuwa na yeye, I think hiyo kitu bado pia ilituma ashtuke ashangae, ma DNA tena. Maybe akaona maybe itakuwa ati ita lead into violence. I think pia ama mambo kaa hizo.
Mhm.
Unajua siku hizi watu ati unasikia wanaletana juu, wanaanza ati sijui kufanya nini.
Mhm.
So I think pia bado ni poa tu aliondokea. Kila mtu nimeheal, kila mtu saa kwa life yake, unaona. Mtoi place yako, I wish mi ako poa, cause me actually hadi siwezi kuchocha sasa, hadi siwezi kuambia place mtoi alimwekanga ama alimpeananga. So cause yako amenionyesha watu wao vile ati ndani.
Utafuatilia.
Yeah, so hivi mi tu mtoi nilikuwa nampenda, hope tu ako poa. Hata ningejua place yako maybe ningekuwa nafanya 1 2 3, lakini it is what it is and life goes on. Yeah.
Thank you so much. Si ubarikiwe sana na hiyo pia huo be mwingine sasa asikudisappoint.
Hii nayo siwezi harakisha mambo. Slowly, step by step, eh. Yeah.
Sawa sawa.
Okay, thank you.
Thanks sana.
Kabisa.
I think betrayal ile mtu anapata some of your friends know something about your family which you don't know, that is the worst. Because that means now kuna mahali huo unaketi wanakuongelelea na we hujui. Because a point where you are in a club with fellow men and they are like, you are fathering a child, unalea mtoto sio wako, that is the saddest thing that can happen to a man. And if anything happens in a relationship, ongeeni, usamehewe ama ukose kusamehewa. Let it be known that mtu alifanya kitu fulani. So that has been the story of Peter. Tumeweza kusikia, let's learn from it. Na communication is key. Anything happens, mtu aambie mwenzake. That has been his story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.